Na tunataka kukukaribisha ukiwa mahali pale nyumbani, kwa sababu ni vizuri tunapojiandaa kukuletea neno na kumwabudu Bwana kwa pamoja, ujisikie ukiwa mahali ambapo panastahili na utabarikiwa na Mungu. Lakini kabla tuanze, kwa kawaida lazima tuanze kwa maombi, na ni vizuri mke wangu atatuongoza kwa maombi na tutaweza kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Let's bow our heads and pray. Father, in the name of Jesus Christ, we come before you this morning.
Amen.
Jehovah, we give you honor and we give you praise this morning. We worship your holy name and we lift your name on high, O God. We declare that you alone are worthy of our praise. You alone are worthy of our worship this morning, O God.
Amen.
How we repent our sins this morning, praying that you may make us whole and acceptable before you, dear Lord. We want to thank you for the gift of life and the gift of good health this morning.
Yes. Amen.
Thank you for the gift of salvation, dear King of all the glory.
Amen.
We don't take it for granted, dear Lord, for we know that it has taken your mighty hand for us to be alive and healthy this morning.
Amen.
We worship you, Lord, and we give you honor. As we start the service this morning, O God, we invite the Holy Spirit to come and be together with us.
Yes. Amen.
Holy Spirit of the living Lord, take control in our service this morning.
Amen.
Holy Spirit of the living Lord, we invite you in this place. We come against evil spirits that may be hovering over this area in the name of Jesus Christ.
Amen. In the mighty name of Jesus. Yes.
We declare and decree that this is the altar of the Lord, and we shall worship and glorify the name of the Lord this morning.
Amen.
We worship you, Jesus. We give you glory. We give you honor, King of all the glory.
Amen.
We love you and we adore you, Lord, and we pray this trusting and believing in Jesus' name. And everybody say, Amen.
Amen. Amen. Asante mpendwa, nakukaribisha tena. Tunaenda direct kumwabudu Mungu wetu, ni kwa sababu yeye anastahili kuabudiwa. Hakuna Mungu mwingine ambaye anastahili kuabudiwa mbinguni na duniani. Yeye pekee ndiye ametukuka. Tunaenda kumwambia anatukuzwa kutoka vizazi hadi vizazi. Yeye ndiye anayestahili kutukuzwa katika jina la Yesu Kristo. Vizazi hadi vizazi
Vya kufahamu wewe uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe.
Na nimebarikiwa na Bwana. Pendo, ukiwa mahali pale nyumbani, tunaenda kuimba wimbo mwingine wa Kikuyu ambao unasema, Mungu wa milimani ndiye Mungu wa mabondeni. Nyakati za hatari, nyakati za ugumu, bado yeye ni Mungu, na tunaenda kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu Baba ako pamoja na sisi. Inasema furahini siku zote, ni kwa sababu Mungu ako pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Nyakati za corona na nyakati za kila jambo, tunafurahi kwa sababu Mungu ako pamoja na sisi.
Tondũ nĩmũtuĩkĩte ciana cia ũthamaki, wĩ wega kana ũũru, Jehova nĩwe Ngai, na mĩtũgĩre yake nĩ ya tene na tene. Nĩmũcokagia ngatho tondũ nĩmũtuĩkĩte ciana cia ũthamaki, wĩ wega kana ũũru, Jehova nĩwe Ngai, na mĩtũgĩre yake nĩ ya tene na tene. Nowe wamĩkururire hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũhũthũ na rĩrĩa gwĩ kũritũ. Hinya wa Ngai witũ ti wa rĩmwe na rĩmwe, atũire arĩ kĩhoti kuma mĩndĩ na mĩndĩ. Tũhotwo nĩ mũnyaka atĩ tũmatoririe tondũ twarĩ irĩma-inĩ, makiuga matuogare kĩrĩtwe rũriĩ-inĩ, Ngai ũcio maneanwo rĩngĩ moko-inĩ maitũ.
Ngai ũcio wa irĩma-inĩ
Nowe wamĩkururire hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũhũthũ na rĩrĩa gwĩ kũritũ. Hinya wa Ngai witũ ti wa rĩmwe na rĩmwe, atũire arĩ kĩhoti kuma mĩndĩ na mĩndĩ.
Ngerire Ngai
Ayubu akwĩhokete nĩ ũrĩa ũmũrigicĩirie hamwe na nyũmba yake, indo ciathira ciothe Ayubu akĩanĩrĩra, Ngai aheire na mĩoyo, rĩĩtwa rĩake rĩgocwo.
Ngai ũcio wa irĩma-inĩ
Nowe wamĩkururire hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũhũthũ na rĩrĩa gwĩ kũritũ. Hinya wa Ngai witũ ti wa rĩmwe na rĩmwe, atũire arĩ kĩhoti kuma mĩndĩ na mĩndĩ.
Tũrĩgocaga Ngai
Ona kwĩna moritũ, tondũ gĩkeno gĩake ũcio nĩguo hinya witũ.
Ũcio tũgeithagĩria
Kũrĩa kwĩ nyeki nduru, ona agatũhe mana rĩrĩa tũrĩ werũ-inĩ.
Ũcio wa irĩma-inĩ
Nowe wamĩkururire hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũhũthũ na rĩrĩa gwĩ kũritũ. Hinya wa Ngai witũ ti wa rĩmwe na rĩmwe, atũire arĩ kĩhoti kuma mĩndĩ na mĩndĩ.
Ngai ũcio wa irĩma-inĩ
Nowe wamĩkururire hĩndĩ ĩrĩa gwĩ kũhũthũ na rĩrĩa gwĩ kũritũ. Hinya wa Ngai witũ ti wa rĩmwe na rĩmwe, atũire arĩ kĩhoti kuma mĩndĩ na mĩndĩ.
Amen. Mungu wa milimani ndiye wa mabondeni. Yeye ana uwezo siku baada ya nyingine. Amen.
Amen.
Asanteni sana, mnaweza mkaketi wale ambao wako miongoni mwetu katika jina la Yesu Kristo, na mtaweza kubarikiwa na Bwana, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Mpendo, ukiwa mahali pale nyumbani, ninataka nikukaribishe tena kwa neno kwa sababu ya utukufu wa jina la Yesu Kristo, na unaenda kubarikiwa. Neno letu la mchana wa leo lina swali ambayo inauliza, is hell real? Je, jehanamu ni dhahiri? Ama watu wengi husema mtu anapokufa yeye anapaa.
Vijana ambao wako katika dunia ya sasa, wanadamu ambao wako katika dunia ya sasa, wanasema wewe ukisha kufa mambo yako imeisha. Utakapoondoka hapa duniani, wewe unapaa angani na hakuna kitu kama kuzimu na hakuna kitu kama mbinguni. Ninataka nikuletee neno la mchana wa leo mpendwa, ili nikaweza nikakuonyesha kuzimu ni dhahiri. Wakati huu wa hatari, kuzimu ni dhahiri, kwa sababu shetani anataka kuua mioyo ya wengi ili ikaweza kuangamia katika kuzimu. Watu wengi wanaweza jiuliza mchana wa leo, kwa nini wakati huu wa shida usituletee neno la kututia nguvu? Kwa nini wakati kama huu wa shida usituletee neno la kusema tutashinda vita? Mpendwa, tuko safarini katika dunia hii, sisi ni wasafiri katika dunia hii, na siku zetu zitakapoisha katika dunia hii, tunaenda kukutana na Mungu wetu, tunaenda kukutana na Yesu Kristo aliyetufia msalabani. So watu wengi katika mashule ama katika shule zao wanaonyeshwa ya kwamba wakiwa wamekusanyika vikundi, wanaambiana hakuna kuzimu, hakuna Mungu. Na ndiposa tunaona vikundi vya atheist vimezidi na ni mingi. Wapendwa, nataka kukuhakikishia ya kwamba Biblia ni dhahiri, na kama hakuna kuzimu, Bible haingekuwa saturated na ukweli wa kuzimu, mpendwa. Lakini kwa sababu kuzimu ni dhahiri, mpendwa, ninataka nikuletee neno. Mtumishi wa Mungu ambaye alikuwa anaitwa Musa, ambaye ni nabii wa kwanza aliyeandika vitabu vitano vya mbele kutoka Genesis kuendelea, vitabu vile vyote vya mbele vitano, alinena maneno haya. Hebu tufungue na wewe katika kitabu cha Deuteronomy 32 and verse 22 uweze kuona. Wewe ambaye husema kuzimu si dhahiri, wana wa Israeli ama Mafarisayo na Masadukayo waliweza kusema sisi tunaamini Musa na sheria yake. Huyu Musa ambaye aliambiwa ni mfano wa Kristo, ambaye akiwa hapa duniani alisema Mungu atamuinulia nabii kama mimi. Sikia vile aliongea kuhusu kuzimu wakati alikuwa ananena na wana wa Israeli, anawaambia mtakapoasi. Sikia vile Biblia inasema katika Deuteronomy 32 and verse 22 inasema, for a fire is kindled, for a fire is kindled, moto umewaka in my anger. Hiyo ni ghadhabu ya Mungu. Inasema kwa maana moto umewaka in my anger and shall burn unto the lowest hell, na itachoma mpaka kuzimu chini, kule chini. Wakati unaweka msingi wa kitu, una kule juu na una chini. Biblia inasema moto utachoma mpaka chini ya kuzimu kwa sababu ya ghadhabu ya Mungu. Inaendelea kusema and shall consume the earth, and shall consume the earth, na itaweza kuteketeza dunia. Dunia si mviringo huu tu mpendwa, dunia ni wale waliomo. Kwa vile Biblia inaendelea kusema mahali hapo, inasema with her increase it shall consume the earth with her increase. Itaweza kumaliza dunia ambao sasa ni mviringo tunaosema na uongezeko wake. Uongezeko ni wanadamu, kama vile Mungu alivyotushawishi na akasema endeni muzaane na muongezeke. Kwa hivyo tutakapoongezeka duniani na tukae kinyume na mapenzi ya Mungu, Biblia inasema kwa ghadhabu ya Mungu tutaenda kuangamizwa, tutaenda kuangamizwa pamoja na dunia, pamoja na uongezeko wa dunia. Alafu mahali pale chini inaendelea na kusema and set on fire the foundations of the mountain. Kwa hivyo wakati inatingishwa, itatingishwa kutoka milima, kutoka baharini na wakaazi wa dunia, tutakapokaa kinyume na mapenzi ya Mungu wapendwa. Kwa hivyo hii ni dhahiri ya kwamba kuna kuzimu, kama vile mtumishi wa Mungu alivyosema Musa ya kwamba ghadhabu ya Mungu itakapokuwa nyingi itaweza kuchoma mpaka kuzimu kule chini. Kwa hivyo wewe ambaye husema hakuna kuzimu mpendwa, wakati huu wengi tunasikia wanakufa, ndio tunaomba kupona wakati wa corona, lakini tunasikia kuna watu ambao wamekufa. Wanaenda wapi mpendwa? Kama hujajuana na Kristo unaenda wapi? Na ndiposa nimekuja kukutayarisha mchana wa leo ili ukaweza kutayarisha moyo wako. Wewe ambaye husema hakuna kuzimu, hebu sikia vile mtumishi wa Mungu Daudi alivyosema katika kitabu cha Psalms 9 and verse 17. Sikia vile anasema, wewe unaishi vile ambavyo unafikiria, unaishi vile ambavyo unataka, lakini mtumishi wa Mungu anakutia tahadhari. Sikia vile anasema, the wicked shall be turned into hell. Hii ni Psalms 9 and verse 17 inasema, waovu, the wicked, Shall be turned into hell. Wao wenyewe ndio watakao kuwa kuni ya kuzimu. Shall be turned into hell. And all the nations, and all the nations that forgot God. Mataifa yote yanayomsahau Mungu yatabadilishwa kuwa kuzimu. Kenya ni taifa, Amerika ni taifa, China ni taifa, Russia ni taifa. Kama mataifa yale yote yatakataana na Mungu, Algeria ni taifa, Nigeria ni taifa, Egypt ni taifa. Kama watakataa mapenzi ya Mungu mpendwa, wanaenda kubadilishwa kuwa kuzimu. Ni kwa sababu neno la Mungu ni kweli na amina. Na wewe ambaye unasema hakuna kuzimu, ninataka nikudhihirishie ya kwamba Mungu alipokuwa hapa duniani alituambia hadithi ya tajiri na Lazaro, na tutaenda kusoma mahali pale, ili wewe ambaye unasema hakuna kuzimu ujue kuzimu ni dhahiri. Andaa njia zako, mkaribie Yesu Kristo na uweze kumkaribisha moyoni mwako. Katika kitabu cha Revelation 20 and verse 14, John the Revelator alisema namna hii, and death and hell were cast into the lake of fire, and this is the second death. Wakati Revelator alionyeshwa maono, aliona maono, akaona makundi ya watu ambao wametenganishwa, wale ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima wakawekwa mkono wa kuume, wale ambao hawajamwamini Mungu wakawekwa mkono wa kushoto. Wakati walitenganishwa, Biblia iko wazi inasema ya kwamba kifo na mauti vikatupwa katika jehanamu. Kwa hivyo jehanamu ni dhahiri mpendwa, na ndiposa nimekuja kukuandaa mchana wa leo. Wakati tunaishi hapa duniani, wacha tuishi kulingana na mapenzi ya Mungu. Ni kwa sababu jehanamu ni dhahiri, na kama jehanamu ni dhahiri, tunastahili kufanya nini wapendwa? Tunastahili kuzaliwa mara ya pili. Ni kwa sababu mauti ya pili inakuja. Kama umezaliwa mara mbili, utakufa mara moja, kwa sababu kifo cha pili hakina nguvu juu yako. Lakini kama umezaliwa mara moja, utakufa mara mbili. Ni kwa sababu katika kitabu cha Revelation 20 and verse 14 kinasema kuna mauti ya pili ambayo inakuja. Wacha hii ambayo watu wanauawa na corona, wacha hii ambayo watu wanauawa na kisukari, wacha hiki kifo cha asili ambacho kililetwa na dhambi ya baba yetu Adamu. Kuna kifo kingine cha pili cha kumkataa Kristo, na utakapomkataa utaenda kwa mauti. Hebu sikia vile Biblia inasema katika kitabu cha Luke 16 19 mpaka 31, tunaenda kusoma mahali pale pamoja. Wewe ambaye husema hakuna kuzimu, ninataka kukudhihirishia na nitakupa point tatu ni kuonyeshe kuzimu ni kwa aina gani, na kama kuna furaha mahali pale, kama mahali pale kuna pando wa mahindi, kama mahali pale kuna kuliwa chapati, kama mahali pale kuna kunywiwa soda, ama kutakuwa namna gani, na utaweza kubarikiwa. John 16 kuanzia 19 mpaka 31, sikia vile inasema mahali pale. There was a certain rich man which was clothed in purple and fine linen, and fared sumptuously every day. And fared sumptuously. Mtu ambaye alikuwa na maisha mazuri na alikuwa anavaa nguo vya kitani na anakaa maisha mazuri kama vile ambavyo unakaa leo. Anakula Blue Band sawasawa, anakula take sawasawa, anakula vitu vile vingine vyote sawasawa kama vile unakula mchana wa leo. Verse 20 inasema, and there was a certain beggar named Lazarus, which was laid at his gate, full of sores. Lazarus ambaye alikuwa amejaa vidonda, alikuwa anakaa mlangoni pa yule tajiri, and desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores. And it came to pass that the beggar died. Ikakuja huyu maskini ambaye alikuwa anarambwa vidonda vyake na umbwa akakufa, kama vile utakavyokufa wakati wako ukifika. Na sikuombei mauti mpendwa, lakini hata kama utapewa miaka 100 utakufa. Kama utapewa miaka 200 utakufa. Utakapokufa, ujumbe huu unakuhusu katika jina la Yesu Kristo. And it came to pass that the beggar died and was carried to the angels and to Abraham's bosom. Huyu kwa sababu alikuwa anampenda Mungu akabebwa na malaika, and he was carried by the angels and to Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. Pia tajiri na yeye akakufa na akazikwa. Sikia wewe ambaye unasema hakuna kuzimu, huyu ni Yesu mwenyewe ambaye alikuletea neema. Anaongeza maneno haya, anasema verse 23, anasema and in hell, katika kuzimu, and in hell He lifted up his eyes, being in torment, and seeth Abraham afar off, and Lazarus in his bosom. And he cried and said, Father Abraham, have mercy on me, and send Lazarus that he may dip the tip of his finger in water and cool my tongue, for I am tormented in the flame. But Abraham said, Son, remember that thou in thy lifetime received thy good things, and likewise Lazarus evil things. But now he is comforted and thou art tormented. Wewe ambaye ni Mkristo unakaaga mahali pale ukisema, kwa nini watu waovu wananawiri? Biblia iko wazi inasema ya kwamba wanapokea portion yao hapa duniani. Hauna haja ya kuogopa, mali si mbaya. Unaweza barikiwa na umtukuze Mungu na mali yako. Unaweza barikiwa hapa duniani na uwe na mali na umtukuze Mungu na mali yako. Lakini usishangae wale wengine wanaponawiri na ni waovu, wanaponawiri na wanaposema hakuna Mungu, hiyo isikusangaze. Abrahamu anamwambia tajiri, wewe ulipata portion yako hapa duniani, wewe ulipata mali yako, ulikula Blue Band vizuri, ulikula take yako vizuri, ulikula kuku zako vizuri, uliwekewa sausage kwa chips. Sasa wakati wako wa kuangamia ndio huu. Mpendwa, sisemi hivyo ni kudhihaki, lakini ninataka kukutengeneza ya kwamba kuzimu ni dhahiri katika jina la Yesu Kristo. Hell is real, my friend, and hell is the eternal place for real people. Unajua watu wengi wanasema Mungu hawezi maliza dunia, wanadamu ndio watakaokuwa kule mahali pale, mpendwa. Na ndiposa tumesoma na wewe katika Luke 16 and verse 22. So point number 1 inasema hell is a real place. Kuzimu ni mahali dhahiri, mpendwa. Hebu angalia mahali dhahiri pa watu kama wewe na mimi. Tajiri na Lazaro wanajuana wakiwa mahali pale, wanaambiana, oh, Ibrahimu si mtume, kumbe utaweza kuona ndugu yako, kumbe utaweza kuona dada yako, kumbe utaweza kujua mtoto wako mpendwa. Hebu sikia vile Luke 16:22 inaendelea kusema, and it came to pass that the beggar died and was carried by the angel into Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. Kama vile walivyokufa mpendwa, hivyo ndivyo njia ya kila mmoja wetu ilivyo. Na sijakuja kukuogofya mpendwa, lakini nimekuja kukutayarisha. Ni kwa sababu Mungu ana makusudi mema na wewe, na Mungu anakuwazia mambo makuu. Kwa hivyo ujitayarishe na utayarishe moyo wako, ni kwa sababu siku moja utaweza kulala, na utakapolala mpendwa, utaweza kupeana akaunti ya maisha yako. Uliishi namna gani hapa duniani? Ulikaa kama nini hapa duniani? Uliweza kumtukuza Mungu kwa matendo yako? Uliweza kumtukuza Mungu kwa njia zako mpendwa? Ama wewe ulisema mimi nitakaa vile nitakavyokaa? Ni kwa sababu hakuna kuzimu na hakuna mahali watu wanaendaga. Kuzimu ni mahali pa giza mpendwa, acha nikuambie. Lazaro, Biblia inasema ya kwamba yeye alipochukuliwa mahali pale, tajiri akiwa kuzimu hakuwa anajiona yeye mwenyewe, alikuwa anaona giza. Lakini kule mbinguni, kwa sababu kulikuwa na nuru, anakuona kukiwa wazi, kwa sababu Biblia iko wazi inasema katika mji wa mbinguni hakutahitaji jua, hakutahitaji mwangaza, hakutahitaji mwezi. Yesu Kristo ndiye nuru, atakuwa anaangaza. Kwa hivyo tajiri akiwa kuzimu alikuwa anaona mwangaza mbinguni na anaona clear kuliko vile anaona kuzimu. Mpendwa, kuna kuzimu lakini mbinguni kuna ng'ara. Number 2 point inasema hell is a place of torment. Kuzimu si mahali pa chapati na madondo. Kuzimu si mahali pa entertainment. Kuzimu si mahali pa mpira. Kuzimu kutakuwa ni mahali pa torment, kutakuwa ni mahali pa mateso. Luke 16 and verse 23, sikia vile inasema, and in hell, akiwa kuzimu, he lifted up his eyes being in torment. Akiwa kuzimu akainua macho yake akiwa anateseka. Being in torment, akiwa anateseka. And seeth Abraham afar off and Lazarus in his bosom. Kwa hivyo mpendwa, kuzimu si mahali pa entertainment. Kutakuwa na mateso, kutakuwa na giza kuu, kutakuwa ni mahali ambapo kutakuwa na uchungu, lakini utakapomkaribia Mungu atakupeleka mahali kuna nuru, atakupeleka mahali kuna ushindi. Namba 3 inasema hell is a place without mercy. Kule kuzimu ni mahali hakuna huruma. Luke 16 and verse 24 akasema, and he cried and said, sikia, analia, anasema, Father Abraham, Have mercy on me. Baba Ibrahimu, nihurumie. Anaomba huruma akiwa kuzimu. Mpendwa, afadhali ujifunze kuomba huruma sasa na utaweza kuhurumiwa, kwa sababu his grace is sufficient. Biblia iko wazi inasema rehema zake ni dhahiri. Omba wakati huu kuna neema, utaweza kuokolewa. Ukifika kuzimu hakuna huruma, hakuna huruma. Anasema have mercy on me and send Lazarus that he may dip the tip of his finger in water and cool my tongue, for I am tormented in this flame. Sikia vile Ibrahimu anamwambia. But Abraham said, son, kwanza anamuita mwana, ni kwa sababu mpendwa, wewe ni mwana wa Mungu na unapendwa. Kwenda kuzimu ni kuamua kwako, hakuna mtu atakutuma kuzimu. Yesu alitoka mbinguni aje akuokoe, usiende kuzimu. Kwa hivyo kwenda kuzimu ni kupenda kwako. Ukiwa na degree zako, ukiwa na PhD zako, ukiwa na masters zako, unasema hakuna kuzimu, unasema hakuna Mungu. Mpendwa, shauri yako, kwa sababu huyu ni tajiri, alikula vizuri akafikiria hakuna kuzimu. Sasa angalia, anaitisha maji. Lazaro anamwambia, but Abraham said, son, remember that thou in thy lifetime received thy good things, and likewise Lazarus evil things. But now he is comforted and thou art tormented. Kwa hivyo wakati unafikiria ya kwamba ati utapewa maji, hata wa leo tajiri anagojea maji, na hagojei maji kikombe moja, hagojei maji jagi mzima, anagojea tu maji tutone. Mpendwa, ninakuomba usikubali kwenda njia ile, usikubali kufuata njia ya shetani. Haijalishi utapewa miaka mingapi hapa duniani. Wengine wamekufa wakiwa na miaka 50, wengine wamekufa na miaka 20, wengine wamekufa na miaka 10, wengine wanazaliwa na wanakufa, lakini wale ni innocent mbele za Mungu. Hebu angalia saa hizi dunia yote imegeuzwa kuwa kuzimu, watu wanaua watoto, lakini habari nzuri ni kwa sababu ni kwamba watoto ni malaika na watoto wanaenda mbinguni bila kuulizwa swali yoyote. Wanapigiwa saluti na malaika, wanaambiwa karibuni, kwa sababu Yesu alisema ufalme wa mbinguni ni kama wa hawa. Kwa hivyo wewe unayegeuza dunia kuwa kuzimu, unaua watoto na unawamaliza, Biblia iko wazi ya kwamba utalipa matendo yako, utalipa matendo yako. Ni vizuri utubu ukiwa hapa duniani, usigojee kwenda mbinguni kutubu, kwa sababu mahali pale kutakuwa na torment, utaweza kudhihakiwa, utaweza kumalizwa. Watu husema ya kwamba shetani ndiye atakuwa anageuza watu kuzimu. Wacha nikuhakikishie leo mpendwa, shetani atakuwa kwa moto kama wewe. Yesu ndiye ana nguvu juu ya mauti, ndiye ana nguvu juu ya kuzimu, ndiye ana nguvu juu ya jehanamu. Hakuna mtu atakuwa na uma kugeuza wengine, wote watakuwa wanageuzwa na Mungu. Wewe ambaye ufikiria shetani atakuwa na cheo, hana cheo, unaenda pande yake, utaangamizwa pamoja na yeye. Usifikirie tena ati shetani amechorwa na uma, anageuza watu, anageuza watu akipewa mamlaka na nani? Hata yeye atakuwa Simoni akiwa anaangamia. Kwa hivyo mpendwa, ninaomba ukamrudia Bwana. Wacha kukaa maisha ya juu kama tajiri, unaenda klabu unakunywa pombe, umezungukwa na wanawake, ndio watakuzunguka, lakini utaambiwa ulisherekea duniani, ulisherekea duniani, ulikunywa mvinyo duniani, ulijienjoy duniani. Sasa wewe uridhika namna hiyo, kuwa ukichomeka mahali pale, ni kwa sababu neno la Mungu ni dhahiri. Mpendwa, wacha kusema kuna kesho, wacha kusema kuna kesho. Hakuna kesho ambayo imekugojea wewe. Kesho iko mikononi mwa Mungu. Sikia vile Proverbs 27 verse 1 inasema, boast not thyself of tomorrow. Wacha usijivunie kesho. Kesho iko mikononi mwa wenyewe. Boast not thyself of tomorrow, for thou knowest not what a day may bring forth. Wewe haujui kesho kutakuwa namna gani. Kwa nini ujisifu useme utafanya jambo fulani? Kwa nini ujisifu useme utaenda mahali pa fulani? Biblia inasema but suddenly, ghafla, ghafla. Hii ndio inaitwa ghafla. But suddenly the rich man died. Tajiri akakufa. Suddenly, kwa ghafla. Haujui maneno iko namna gani. Hebu angalia, korona inazunguka kama mti wa saa, sasa inateketea kama moto wa kichaka. Mpendo, hatuombi ikuje kwako, hatuombi ikufikie, tunaomba Mungu airudishe. Lakini unajua mapenzi ya Mungu ni nini? Tunasemaga si mapenzi yetu yatendeke, mapenzi ya Mungu yatendeke. Kama mapenzi ya Mungu ni kukufunza wewe, kama mapenzi ya Mungu ni siku yako ifike, utaenda wapi mpendwa? Utaenda wapi mpendwa? Ninataka uweze kujitayarisha. Watu wengi wanasema dunia ni kubwa Mungu hawezi maliza dunia. Watu watakao kufa na watakao fufuka watakuwa wengi. Kwa hivyo Mungu hatawamaliza. We, wacha nikuonye mpendwa, nikuambie, jehanamu ni elastic, inakaa mpira, huwa inajivuta namna hii. Kwa hivyo wewe ukifikiria ati ya kwamba hautatoshea, hebu sikia vile Biblia inasema katika kitabu cha Isaia 5:14 and verse 16, unasema itakuwa imejaa, hautapata mahali mpendwa. Hebu sikia vile Biblia inasema, therefore hell hath enlarged herself, ati kuzimu inajipanua. Wewe utakosewa mahali namna gani? Hell hath enlarged herself and opened her mouth. Wakati unasikia Biblia inatumia jina ha, hii ni kumaanisha ni kama mwanamke ana uwezo wa kuzaa watoto wengi, ana uwezo wa kuongezeka katika tumbo lake. Kwa hivyo kuzimu kuna uwezo wa kupanuka ili wewe utoshe. Hell hath enlarged herself and opened her mouth without measure. Hiyo sasa wacha kusema ati inaweza pimika. Kwanza inasema imejipanua kiwango yenye haiwezi pimika. Kwa hivyo wewe ukifikiria hauwezi ingia mahali pale, inasema hivyo. And their glory and their multitude, umati huo ambao unasema na kujivuna kwao, and their pomp, fahari ambayo unayo wewe, unaenda ukiwa umeweka kifua mbele. And he that rejoiceth shall descend into it. Wewe ambaye unakaa vile ambavyo unafikiria, utateremuka huko, utateremuka huko. Si mimi ninakuteremusha, neno la Mungu linasema hivi. Na kwa sababu umepewa nafasi ya kutubu, si lazima uende kuzimu. Kwenda kuzimu ni uamuzi wako. Verse 13, verse 15 inasema and the mean, wale watu ambao husema makanisa yafungwe, hii hawa watu wanaabudu shetani, hawa watu hawastahili kukula sadaka, hawastahili kufanya hii. Wewe unaona sadaka, hauoni neno kama hili ninalo kuhubiria mpendwa. Biblia iko wazi inasema and the mean, wewe ambaye hudhihaki kanisa, wewe ambaye hudhihaki watu wa Mungu, and the mean man shall be brought down, shall be brought down, and the mighty man, wewe ambaye unaona kifua chako kinatoshana na dramu ya maji, inasema and the mighty man shall be brought down, shall be humbled, and the eyes of the lofty, wewe ambaye usikia wewe ndio mkubwa wa wale wengine, and the eyes of the lofty shall be humbled, itaweza kunyenyekeshwa. Nimekuja kukuambia nini mpendwa? Haijalishi speed ambayo unaelekea nayo kuzimu, kuna neema, kuna neema. Kuna mmoja ambaye alikuja kwa sababu yako ili aweze kukuhubiria habari njema ya kwamba utakapomkubali utaweza kuokoka. Utakapokubali sadaka ambayo Yesu Kristo alitoa msalabani, Mungu akaupenda ulimwengu hata akamtuma mwana wake wa pekee. Ana jeshi la malaika zaidi ya mamilioni, zaidi ya mabilioni, because Biblia inasema wazi ya kwamba angels are innumerable in numbers, wao ni wengi, hawawezi hesabika. Lakini hakutuma malaika, hakutuma wazee 24, alituma mwana wake wa pekee aje akufie wewe msalabani ili uweze kuokolewa. Unawezaje enda udhihaki sadaka hii? Mungu bado anakupenda mpendwa. Hauwezi ukadhihaki sadaka hii, hauwezi ukadhihaki sadaka hii. Kuna kitu kimoja ambacho hauwezi epuka mpendwa. Unaweza epuka mambo yale mengine, lakini hauwezi jikuta umeepuka ati umeingia mbinguni kwa bahati mzuri bila damu ya Yesu Kristo, bila kumkubali Yesu. Hakuna kuangukia katika dunia hii, hakuna bahati mzuri ati unakaa kule ndani unasema nimeangukia. Wapendwa, unajua si kuonekana, hakuna kitu kama hiyo. Our God is omniscient, our God is omnipotent, our God is omnipresent. He is all knowing. Hata akiwa amefunga macho anajua kwenu kunakaa namna gani. Anakuona ukiwa kule unazini, anakuona ukiwa umefunga milango na mambo yale ambayo unafanya mpendwa. Kwa hivyo usiseme kuna kuangukia. Hell is real.
Yes.
Hell is real, my brother. Kwa hivyo nimekuja kukuambia kwamba mkaribie Mungu. Haijalishi kutakuwa na idadi ya watu wangapi, lakini ninataka nikuhakikishie, kwa sababu ya ushingo upande ya wanadamu, kwa sababu ya roho ngumu ya wanadamu, watu wengi ndio watakaoingia kuzimu. Kuzimu kutaingia namba kubwa ya watu. Watu wengi huulizana katika mitandao ati between God and Satan who has many people? Hiyo ni swali ambayo haifai kukuingia kwa kichwa hata kidogo. Ati between God and Satan who has Many people, even Satan himself belong to God. Kwa hivyo wewe unapoanza kusema katikati ya shetani na Mungu ni nani ana watu wengi, hebu tuone kama utalike. Mpendo, wacha kutuma mameseji ya aina hiyo. Kila mtu ni wa Mungu, shetani mwenyewe ni wa Mungu, na hatima ya shetani iko mikononi mwa Mungu. Alafu Yesu mwenyewe alijua ya kwamba watu wengi ni wale watakaoenda kuzimu. Kwa sababu ya kukausha kichwa kwako utaenda kuzimu. Kwa hivyo usifikirie ati ni surprise wakati watu wachache wanaingia mbinguni, ati Mungu hatakula sapa siku hiyo, ati Mungu hatakula lunch siku hiyo, kwa sababu watasema oh, wamekuja watu 13. Hapana, shauri yako wewe ndio uko na shida, kwa sababu you will be tormented forever. Utaangamizwa milele, utateseka milele, lakini Mungu atabakia kuwa Mungu. Atakuwa anatazama mambo yote. Ako na malaika wanaruka kule juu mbinguni wakisema hosana, hosana, wakisema holy is thy name, wakisema mtakatifu, mtakatifu ni wewe. Kwa hivyo mpendwa, whether unamuhitaji, whether utampokea, God has nothing to lose. Wewe ndio uta lose, na kwa sababu kuzimu ni dhahiri. Hebu sikia vile Matthew 7:13 to 14 inasema, enter ye in at the strait gate, for wide is the gate and broad is the way that leadeth to hell, that leadeth to destruction. Ati ingia kwa njia ambayo imenyoka, kwa sababu ile pana ndiyo iendayo kuzimu, ile pana ndiyo iendayo kuzimu. Imetengenezwa ikiwa pana kwa sababu iko na watu wengi, na Yesu alijua namna hiyo, wengi ndio watakaoenda. Sikia vile inaendelea kusema, inasema enter you in at the strait gate, for wide is the gate, wide is the gate, and broad is the way that leadeth to destruction, and many, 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 si wawili, and many. Kwa hivyo usifikirie wakati unauliza maswali ingine ati Mungu anaona ni wachache. And many there be which go in thereof, because strait is the gate and broad is the way that leadeth to destruction, and many there be which go thereat. Kwa hivyo mpendwa, wengi ndio wanaenda mahali pale. Yesu ndiye aliyesema maneno haya. Hayo si maneno yangu ninayosoma, yako katika kitabu cha Mathayo 7:13 mpaka 14. Anasema upana ni barabara iendayo kuzimu. Kwa hivyo usishangae wakati dunia nzima itaenda mahali pale. China iko na watu zaidi ya bilioni 1.5. Vile vile India iko na zaidi ya watu bilioni 1.5, na namba kubwa ya watu wale wanaabudu mapepo, wanaabudu sanamu, wanaabudu ng'ombe. Sitaki ni wahukumu kwa sababu wako na nafasi ya kutubu, lakini usipokubali, kuzimu inaambiwa ni kubwa. Mpendwa, saa hizi hakuna mtu ashawahi ingia kwa jua, lakini jua ni kubwa kuliko dunia zaidi ya mara 10 na kwenda juu. Wewe unafikiria nini kwa mawazo yako? Jua lilitengenezwa na Mungu. Hata kando na kuhesabu mawazo ya kuzimu, unaweza fikiria ni nini kiko kwa jua. Fikiria hiyo ninakupatia ili uweze kufikiria. Biblia inasema ya kwamba unaweza ndio ukamuita Mungu a extremist ama Yesu ni kwa sababu yeye ni mwaminifu, lakini ninakuambia ya kwamba msimamo wake si mkali ya kuangamize wewe, msimamo wake si mkali wewe uangamie. Amepeana msimamo ili uweze kuokoka. Sadaka aliyoitoa haistahili kupotelea chini, mpendwa. Usijisifu kwa sababu ya kesho, mpendwa. Jimrudie Mungu. Haijalishi umesoma mpaka wapi, kile kitu ambacho kinahitajika ni ukubali sadaka Mungu aliyoitoa. Damu ya Yesu Kristo peke yake ndiyo ina uwezo wa kukufunika ili wewe usiweze kuangamia, ili wewe usiweze kuumia. Katika mwaka wa 1992 watu wengi wanaulizaga ya kwamba ni nani huyo ashawahi enda kuzimu na anarudi. Nataka nikupatie hadithi ya mtu alikuwa anaitwa Botsford, Matthew Botsford, ambaye alikuwa ni mtu kama wewe. Huyu jamaa alikuwa anakula mahali kwa hoteli. Alipokuwa anakula mahali kwa hoteli, akatoka nje. Alipomaliza kukula, alipotoka nje akakuta kuna vita nje, na kile kitu kilimkuta ni mmiminiko wa risasi ambazo zilikuwa zinaruka kutoka pembe zote. Hakujua ni nini kilichokuwa kinaendelea. Kabla ajue ni nini kilikuwa kinaendelea, already alikuwa amepigwa risasi ya kichwa na inatokea huku mbele. Ilipotokea huku mbele, akajikuta katika ulimwengu wa giza. Alipokuwa katika ulimwengu wa kuzimu, anasema aliona giza kubwa ambayo ilikuwa ni kana kwamba mtu amemwagiliwa maji katika macho yake. Hakuna kitu alikuwa anakiona, lakini akaona mkono ambao umetoka mji ambao ninakuambia ni mji mkuu, ukakuja baada ya siku 20 ukaweza kumshika katika mababu yake.
Aliposhikwa akaweza kuinuliwa, alipoinuliwa akarudi uhai. Hebu angalia, alipouliza madaktari akaambiwa hii ni siku ya 20 umekuwa inakoma. Alirudishwa kwa sababu nini mpendwa? Alisema alirudishwa ili aweze kutangazia watu habari ya kwamba kuzimu iko, ya kwamba jehanamu ni dhahiri, kuna giza totoro. Na ndiposa nimekuja kukuita mpendwa, umrudie Yesu. Kwa Yesu kuna mwangaza. Biblia iko wazi inasema mbinguni kutakuwa na mwangaza, kutakuwa hakuna jua, hakutakuwa na mwezi. Mwana Yesu Kristo ndiye atakayekuwa mwangaza, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Ninaomba ukaweza kutoka kuzimu mpendwa, ondoka kwa njia za shetani, kuja kwa ushirika, tuwe tunaomba pamoja. Ni kwa sababu tajiri alienda kuombea kuzimu, anasema oh, ana plead na Abraham, anaambiwa ungefanya hivi ukiwa duniani. Mpendwa, watu wengi hufanya hivi, wanaanza kuomba wakiwa jela, wakati wamewekwa prison ndio wanaokoka mara tatu. Labda hata unanisikiliza ukiwa magereza, watu wengi huokoka wakiwa prison. Kabla uokoke ukiwa prison, ukiwa huku nje, kaa kama mtu wa Mungu, mkaribie Mungu na umkubali, kaa kulingana na mapenzi yake, na yeye anaenda kupelekana pamoja na wewe, ni kwa sababu yeye ni mwaminifu. Nimekuja kukuambia mpendwa, usihesabu mambo ya kesho, ni kwa sababu kesho haijulikani. Do not boast about tomorrow, for thou knowest not what a day may bring. Tajiri inasema wakati alifikiria kuna kesho, suddenly akakufa. Hapa ni shida tupu mpendwa, hapa ni shida tupu. Kwa nini ugojee kesho mpaka wakati utaweza kuumia? Mpendwa, haijalishi wewe umefanya mambo mangapi, haijalishi umesimama kwa vitu vingapi, hivyo ambavyo unaua na kufikiria umeepuka. Biblia iko wazi inasema matendo yale yataweza kuletwa kwa kitabu. Wakati tutaingia mbinguni mpendwa, Biblia iko wazi inasema kuna vitabu viwili mbinguni. Kitabu kimoja ni kile ambacho kiko na majina ya wale ambao wameandikwa kwa sababu ya kumkubali Kristo. Katika kitabu cha Revelation 20 and verse 12 kuna kitabu kingine ambacho kinaambiwa hiki ni kitabu cha matendo. Kwa hivyo wacha kusema you are saved by grace. It is true you are saved by grace, but also faith without action is dead. Kwa hivyo unaambiwa ndio umeamini na umehesabiwa haki. Ndio kwa wokovu hatuwezi argue. Umepata wokovu kwa kumwamini Kristo, lakini unapomwamini Kristo unastahili sasa kuonyesha matunda. Mti huu ambao umeshikanishwa na mimi, ambao hauzai matunda, utakatwa utupwe nje. Kwa hivyo ukiwa umeshikanishwa na Kristo unahitajika kuzaa matunda. Unastahili kukaa kulingana na mapenzi ya Mungu. Wacha kuua watoto, wacha kuua wanadamu, wacha usherati, wacha uzinifu mpendwa, wacha kuabudu mapepo, wacha kuabudu vinyago. Mrudie Mungu na utaweza kuokolewa. Kitabu hicho kingine ni cha majina. Katika Revelation 21 and verse 27 inasema, kisha nikaona kitabu kingine kimeitwa ambacho kilikuwa na majina ya watu ambao walimwamini Kristo. Wewe unasema tuache kuandikisha watu majina, tuache kuambia watu na kuwapatia vile ambavyo wanastahili kuokoka. Mpendwa, ninataka kukuambia wacha siasa. Sisi kama wachungaji tumepewa njia ya kuambia watu waje kwa Kristo. Ndio wokovu unapatikana kwa kuamini tu, lakini ni vizuri kama mchungaji nikuongoze na nikuambie uingie katika ufalme wa Mungu na utaweza kubarikiwa. Ninasoma Isaiah 57 verse 1 and 2 nikimalizia mahali pale, kwa sababu watu wengi hujiuliza, ndio hata Wakristiano hufa na wanaenda wapi? Ndio sisi ambao tumeamini Kristo tunaweza kufa. Unaweza kufa kifo cha mapema, ndio unaweza ondolewa wakati ambao haukuwa umetarajia, lakini tunaomba Mungu atupe maisha marefu. Lakini ni vizuri kujitayarisha, ni kwa sababu tuko safarini, na katika safari hii hatujui itatukuta lini. Isaiah 57:1 and 2 inasema, good people pass away, watu wazuri pia huondoka. The godly often die before their time, but no one seems to understand that God is protecting them from the evil to come. For those who follow godly paths, wale ambao wanafuata njia za Mungu, will rest in peace when they die. Wataweza kuishi kwa amani wakati watakapokufa. Na ndiposa ninakwambia toka kwa kambi ya shetani ukuje kwa kambi ya Mungu, ili hata wakati wako wa kupumzika utakapofika utaweza kupumzika na amani, utaweza kupumzika na amani. Hautadhihirishwa, hautatormentiwa na moto, hautaweza kumalizwa na moto, hautaweza kusikia kiu, hautarushwa kwa giza kubwa mpendwa, lakini utaweza kumpokea Yesu na utakuwa kwa amani hata katika kifo chako, na kwa sababu Mungu ana makusudi mema na wewe. Nataka nikuongoze kwa maombi haya mpendwa, ili nikaweza kukupeleka mbele za Mungu, na kuanzia leo uitanishwe na ufalme wa Mungu na uokoke. Sema, Bwana Yesu, mimi nimekuwa mwenye dhambi kwa muda mrefu. Kutoka leo nimegeuka, nikawachana na njia ya kuzimu, niingie mbinguni. Ninajua ukweli kuna kuzimu, na ninajua wale ambao hawaamini Kristo watamalizia mahali pale. Mimi ninamwamini Kristo leo ili nikaweza kuokolewa, na ni katika jina la Yesu Kristo ninaamini. Wacha nikuombee mpendwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninaombea mtazamaji wangu kwa sababu ya kukubali wewe. Ninamwombea neema ya safari na kumwombea mfalme wa ajabu aanze kukaa kulingana na mausia yako, kwa sababu ataweza kupeana account siku za mwisho ya matendo yake hapa duniani. Pamoja na hayo, ninaomba kwa sababu ya dunia yote kijumla. Baba, ninaomba kwa sababu ya nchi yetu Kenya, uturehemu mfalme wa ajabu, kwa sababu Biblia inasema taifa ambazo hazikutii Bwana zitaweza kuangamia katika jehanamu. Ninaomba kwa sababu ya taifa hili likurudie wewe, Mungu wa miungu, likurudie mfalme wa majeshi, dunia yote ikurudie wewe, ni kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu, haushindwi na haufananishwi na yote Bwana. Wewe ndiye tegemeo letu mfalme, wewe ndiye msaada wetu Bwana, na haushindwi kamwe mfalme. Tunaomba mapenzi yako yatendeke hapa duniani, ni kwa sababu wewe ndiye Mungu. Mapenzi yetu ni utumalizie korona Bwana, lakini si mapenzi yetu yatendeke. Kama unatukuzwa katika jambo hili, wacha mapenzi yako yatendeke mfalme. Tunaomba ukaweza kutupa neema na ukatupa nguvu mfalme, ni kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Mapenzi yako yatendeke kwa kila jambo. Bariki watoto wetu na uwalinde wakiwa nyumbani, ni kwa sababu wewe ndiye Mungu wetu. Walinde na majanga Bwana, walinde na mauaji, walinde na mambo yote ya mabaya. Linda wazazi wetu, linda wazee wetu, linda viongozi wetu wa nchi Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Pamoja na hayo, uwasaidie wajuane na wewe, ni kwa sababu wewe ndiye Mungu uliyeumba mbingu na nchi, na wewe ndiye hutawala katika dunia hii. Asante kwa urejesho wa kanisa Bwana, asante kwa kila kitu kinachotuhusu. Tunakuheshimu ni kwa sababu wewe ni Mungu pamoja nasi. Tunakushukuru kwa sababu ya wavua chuma ambao wanakuja kutengeneza destiny yetu Bwana, ambao wanaenda kutuletea mfalme wa ajabu nafuu katika hali hii ambayo tuko. Tunakushukuru ni kwa sababu wewe ni mwaminifu, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba nikishukuru na kukuabudu. Amen, amen, amen. Mpendwa, ukiwa mahali pale nyumbani, tunaenda kumtolea Mungu sadaka zetu, ni kwa sababu ni vizuri. Kama umebarikiwa na Bwana, naweza nikakupatia namba yangu ya simu. Wewe unasikia kama unaweza toa sadaka, kama unaona ni vizuri, unaweza barikiwa. Namba yangu ni 0720 58 53 and 68. Ningependa tutachukua fursa hiyo ili tukaweza kutoa sadaka zetu na tutaweza kubarikiwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo, tunapoimba wimbo huu ambao unasema vizazi hadi vizazi vya kufahamu wewe, na tutaweza kubarikiwa na Mungu katika jina la Yesu Kristo, na tutaweza kubarikiwa ni kwa sababu Mungu wetu ako pamoja na sisi katika jina la Yesu Kristo. Vizazi hadi vizazi
Ya kufahamu wewe
uliye Mungu wa kale
na uliye
Mungu wa leo,
kazi zako zaonyesha
ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa
milele Bwana. Kweli wewe
Wewe ni Mungu,
kweli wewe wastahili, umeketi juu sana
kwenye kiti cha enzi,
umejivika utukufu, wewe ni Mungu.
Amen. God bless you. God bless you. God bless you. Shalom, shalom, shalom. Amen.